Kuna swala la haswa wanamuziki, sio waimbaji, hasa wanamuziki, kwa sababu ya zisizoweza kuzuilika,
Ndio. Ndio.
wanajikuta wameokoka, wanaenda kwa lugha mpya, wanampenda Mungu, ni wanapiga mziki kanisa fulani, lakini wanajikuta kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, weekend wanafanya mziki wa duniani, wanakesha na asubuhi wanaamkia kanisani kupiga mziki ambao watu waweze kuhudumiwa, roho za watu ziweze kuhudumiwa.
Yeah. Yeah.
Hili swala wewe unalizungumziaje au unalichukuliaje? Na muda mwingine wanaweza wasipatikane kwenye mazoezi ya kawaida kwa sababu wapo sehemu nyingine wanafanya mziki wa kidunia. Unalizungumziaje swala kama hili kwa mwili wa Kristo kwa ujumla?
Jamani waimbaji, musician, niwaambie tu jamani, hiyo ni kosa.
Ndio.
Hii ni issue ya madhabahu. Si tunaichukua kirahisi tu kwamba ninaweza nikapiga kwenye bendi fulani Ijumaa ba, alafu Jumapili nikajikuta napiga kanisani. Jamani, hakuna, huwezi kutumikia mabwana wawili. Yaani hapo huwezi kuniambia una support ufalme wa giza, kwa sababu unazungumza habari ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Ndio.
At the same time wewe huku una support kazi ya shetani, alafu Jumapili una support kazi ya Mungu. Hiyo jamani tuachane nayo kabisa kabisa. Mimi nimeikataa na haimpendezi Mungu hiyo.
Amen.
Yeah.
Mtumishi Kenan Meshack, umezungumza hapa habari kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili.
Ndio. Yeah.
Naona pia kwenye Mathayo 6:24 amesisitiza hilo jambo.
Yeah.
Lakini pia Mtume Paulo ameandika Timotheo wa kwanza 4:12, anasema watumishi wa Mungu au watendakazi tuwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, katika mwenendo, upendo, imani na usafi. Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba hauwezi ukafanya uko baa ukakesha na moyo wako ukawa safi ukaamkia asubuhi na ukaenda kuhudumia watakatifu wa Mungu.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani utakuwa mburudishaji tu na baki na hiyo point wangu.
Amen.
Yeah, kabisa.
Utakuwa ni mburudishaji.
Yeah, utakuwa mburudishaji.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Na ni nini ushauri wako sasa kwa kanisa kwa ujumla? Viongozi wa kanisa, wachungaji, ushauri wako ni nini ukiwa ni mzoefu, kwa sababu umeniambia kwamba umefanya huduma sehemu mbalimbali, Morogoro, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha.
Yeah.
Ushauri wako ni nini? Umepita makanisa tofauti, unashauri nini sasa kanisa, especially watumishi wa Mungu?
Niwashauri wachungaji kitu kimoja.
Ndio.
Unajua changamoto inawakuta musician ni wakati mwingine ni mambo ya kiuchumi. Yeah, unakuta mtu ana issue ya kodi ya nyumba, na haelewi itakuwaje, alafu kuna mahali anatangaziwa kuna gigi la 100,000 kwa lisali moja.
Ndio. Ndio.
Yaani ni ngumu sana kuliacha hilo gigi mtu akiwa na maisha ya aina hiyo. Ni washauri wachungaji, ya tengenezeni namna nzuri ya kuappreciate hivi vipawa vya watu.
Ndio.
Yaani kwa mfano mimi mara ya kwanza kuanza kufanya kazi kanisani
Ndio.
ilikuwa ni kanisa moja la EAGT kwa Mwaisabila Mbeya.
Mbeya, ndio.
Mimi professional ni msanifu majengo, yani architect.
Okay.
Kwa walichokifanya wakanipatia kazi. Kuna bro mmoja pale ni mzee wa kanisa anaitwa Sibale. Kwa hiyo wakaniweka kwenye hilo kampuni lake nikawa nafanya kazi.
Ipo mshahara.
Alafu nalipwa mshahara kule lakini natumika huku.
Kwa hiyo kanisani ukawa uhitaji hela yoyote.
Kwa hiyo nimetengenezewa mazingira ya kule, nalipwa mshahara kazini, lakini hiyo kazi nimepewa na mzee wa kanisa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi natumika hapa alafu ninalipwa kule. Kwa wakati mwingine ni kuwauliza hawa watu pia, wewe umesomea nini ama professional yako ni nini?
Ndio.
Lakini wakati ama unaweza kufanya kitu kazi gani?
Au unaweza kufanya kazi gani? Ndio.
Kwa hiyo hiyo inaweza kuwasaidia. Au wakati mwingine kama kanisa lina nguvu, kuwatengenezea kabisa utaratibu hata wa kuwalipa.
Ndio.
Yeah, inaweza kuwa 150,000, 300,000, milioni. Kuna watu wanalipwa mpaka milioni moja, milioni moja na pointi, wapo kabisa, mimi nawajua.
Kulingana na nguvu ya kanisa.
Kulingana na nguvu ya kanisa sasa. Kwa hiyo kama kanisa linaanza huduma, hiyo inaeleweka.
Ndio.
Yaani kwamba ndio tunaanza, ndio tunasukuma. Lakini kuna makanisa yana nguvu kabisa na hawajali hao watu.
Na hawajali watu wao.
Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana kujikuta wao wanakosea kosea, kwa sababu wao ni wanadamu, wanatakiwa wale, maisha mengine yaendelee, mtu avae vizuri. Sasa hakuna namna, na anaonekana kuna deals huko, mtu ni haraka haraka kuwaza tu, sikupiga tu, lakini kumbe ana tayari mlango wa adui.
Ni kweli. Ndio.
Hiyo hiyo tu mtu anaitafsiri sikupiga tu, lakini unapiga sasa kwenye ufalme upi?
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Ya, ni.